1 Corinthians chapter 16 verse 8 to 12. Paulo alienda huko nchi ya Corinth. And when he was going there, he had to pass Ephesus. But when he got into Ephesus, the Bible says that God opened a door for him. And verses number 8 talks of the decision that was made by Paul. Paul said, I will stay here in Ephesus until Pentecost event is over. The topic is, we have to accomplish what God has given us. But you cannot accomplish your mission on the air, but you accomplish a mission somewhere. This time around, Paul is in Ephesus, and he noted that God wanted him to accomplish his mission in Ephesus. And therefore, he excuses himself and say, I will not come to Corinth, but I will stay here. Your Excellency the President, we are here to encourage you today that you must accomplish your mission. And there is nobody who is there to tell you otherwise, because your mission must be accomplished, but not by all people, but you in particular. Just like Paul says, sitakuja Corinth, nitakaa hapa kwa sababu Mungu amefungua mlango na nataka kutimiza yale amenifanya nifanye. Bwana Yesu asifiwe. Hallelujah. Now, something very amazing is that when Paul decided to stay in Ephesus, there was somebody by the name Timothy. Timothy was the PA of Paul. But Timothy was not of the idea of assisting Paul fully.
Lakini hakuwa anamsaidia Paul kikamilifu.
If you read verse number 10,
Ukisoma mstari wa 10,
I know our president is a Bibleist.
najua kwamba rais yeye anapenda kusoma Biblia.
The Bible says, he says, I will not come to Corinth.
Na Biblia inasema, mimi sitaenda kule wa Korintho,
Instead, I will send Timothy to come.
lakini nitamtuma Timotheo aje.
Your Excellency the President,
Rais mtukufu,
anytime you want to accomplish your mission,
wakati wowote unataka kufanikisha hatua yako,
you want to accomplish your purpose,
unataka kukamilisha hatima yako,
if you see somebody who is not of your vision,
kama unaona yeyote ambaye hayuko pamoja na wewe,
just as Paul did,
wewe muondoe tu.
Paul is sent to Corinth.
Kama vile Paulo alifanya, akaenda akamtuma Timotheo.
I am a Biblist. The Bible uses very friendly words.
Na Biblia inatumia maneno mazuri sana.
It says, I will not come to Corinth,
Inasema, mimi sitakuja kule wa Korintho,
but I'm sending Timothy to come.
lakini nitamtuma Timotheo aje.
In other words, he noted that Timothy is not of any help.
Kwa njia lingine, alijua kwamba Timotheo hamsaidii kwa lolote.
And therefore he had to send him to go.
Kwa hivyo alipaswa hamtume kule.
Praise the name of Jesus.
Amen.
If you want to accomplish your mission,
Kama unataka kufanikisha maono yako,
you must look for somebody who is like-minded.
ni lazima umtafute mtu ambaye ako na maono kama hayo.
And I want to say this.
Na ninataka kusema hivi,
We are so happy to have Professor Kindiki as your deputy.
sisi tumefurahia sana kukuwa na Profesa Kindiki kama naibu wako.
We have come to realize this man is like-minded.
Tumekuja kuona kwamba ni mtu ambaye ako na maono sawia.
It comes a time when you excuse your friend,
Na inafika wakati unawaachilia marafiki zako,
no matter how eloquent he is,
hata kama anazungumza kwa urahisi na gani, hata kama ni mzuri kwa kiwango kipi, unamtuma mahali.
no matter how good he is, and send him somewhere. If you read verse number 11,
Ukisoma pale mstari wa 11,
maybe you can go with me to that verse.
labda unaweza enda na mimi katika ule mstari na utanikubali ni nukuu.
Allow me to paraphrase. The Bible says, Apollo will not come with Timothy to Corinth.
Biblia inasema Apollo hatakuja na Timotheo kule kwa Wakorintho,
Let him be left and Continue to assist me.
Wacha asalie ili aendelee kunisaidia.
I want you to look at this point.
Nataka uangalie hapa.
The person who lived so long with Paul,
Yule mtu ambaye aliishi kwa miaka mingi na Paul, msaidizi wa Paulo alikuwa ni Timotheo,
the PA of Paul was Timothy, but realizing that he is of no help,
lakini alipogundua hasaidii,
he excuses him to Corinth.
aliweza kumtuma kule wa Korintho.
There, he appoints somebody else by the name Apollo,
Na sasa pale pia anamchukua mwingine kwa jina Apollo,
and Apollo continued to be the PA of Paul.
Na Apollo anaendelea kukuwa msaidizi wa Paulo.
Praise the name of Jesus.
Bwana asifiwe sana.
And therefore, we must accomplish our mission.
Kwa hivyo ni lazima tufanikishe maono yetu.
Your Excellency the President, this will go down in record
Mtukufu Rais, hii itaandikwa katika historia
that Akorino community are in State House
kwamba Wakorino wako hapa katika State House
since the time of independence.
kutoka ile wakati wa independence, kwa sababu mimi ni mwanahistoria,
Because I'm a historian, we have never had a church service of Akorino in State House.
hatukuwahi kuwa na madhabahu yetu hapa
With all the presidents who have been there before you,
na wale marais wote ambao wamekuwa pale mbele yako.
this is a great love you have shown to Akorino community.
Huu ni upendo mkubwa sana umetuonyesha sisi Wanakorino.
Praise the name of Jesus.
Bwana na asifiwe sana.
And especially coming and worship together with you.
Na haswa kukuja na kukuja kuhudumu pamoja na wewe.
Akorino community have been regarded
Sisi Wakorino tumeangaliwa chini sana
as minority in our nation.
tunaonekana kama wale wadogo katika huku kwetu, lakini sasa hivi mtukufu, lazima umeshagundua
But this time around, Your Excellency, you must have realized Akorino community is over 2 million.
kwamba Wakorino ni karibu milioni 2,
And no wonder that is your Excellency the President,
na ndio maana mtukufu rais,
you cannot ignore us.
hauwezi tuweka pale kando.
I want to say we are very grateful.
Nataka kusema tumeshukuru sana,
And we are here to march and walk with you
na tuko hapa ili tutembee pamoja na wewe
and allow you to accomplish your mission.
na ili tukusaidie kufanikisha maono yako.
Now let me come to the timings.
Watoto angalia zile
Paul says,
Paulo